Hapo umegusa pale pale nilipokuwa napafikiria, kwa sababu sioni sababu ya kumtafuta mtu mwingine wakati mtu wetu yuko pale pale.
Narudia kwamba Ndarimo kwanza ni kijana wetu.
Sawa.
Kwa hiyo nina imani hiyo kazi kwa Ndarimo wala haina tatizo. Vipi kuhusu kule bondeni nako kunaendeleaje?
Bondeni kule shamba?
Yeah.
Kule shamba bwana nimeenda, lakini naona kesho nitakapoenda nadhani kila kitu kitakaa sawa.
Basi mimi nikuruhusu. Sawa bwana.
Wewe ondoa shaka, kwa sababu mimi nipo. Yaani mambo yetu yataenda vile vile kama tulivyopanga, hakuna kitakachoharibika. Umenielewa? Kila kitu kitaenda kama tulivyopanga.
Haya, mimi nikutakie safari njema
bana. Haya, mimi ngoja niwahi hapa, maana kuna jembe langu hapa nimeliacha hapo linagongwa gongwa kidogo.
Haya. Wasalimie watoto.
Haya.
Namudye unamudya ukile kenga ukana wika unamudya ukile namudye unamudya ukile.
Mbona huu mguu mimi nilikuwa nakuja kwako.
Kuna tatizo gani?
Kuna kitu ambacho wewe hukufahamu. Mimi nahitaji kumuua mtawala ili nitawale mimi utawala wa hili eneo.
Mtawala, kwa sababu wewe umekataa kumtangaza mwanangu kuwa ni mwanao, kwa hiyo kuna masharti haya mawili. Kati ya hayo naomba uchague moja ambalo utaliweza.
Masharti gani hayo?
Sasa basi, ili nifanikishe hilo, nilikuwa nahitaji nguvu zaidi kutoka kwako.
Nataka kuondoa utawala. Lengo lako ni nini sasa?
Nahitaji uungane na mimi ili tuwe pamoja.
Eh bwana, mbona unanipa majukumu mazito? Mimi hapa naishi vizuri na familia yangu, nakaa kwa amani, nakaa kwa furaha. Sasa unaniambia nataka kuondoa utawala? Mimi nitakuwa mgeni wa nani kesho na kesho kutwa? Umefeli.
Nisikilize vizuri, hili sio ombi, hii ni amri, na endapo kama utakataa kuungana na mimi, maisha yako yako hatarini. Sitokuacha salama, lazima nitakuua.
Sharti la kwanza, ninataka unioe.
Na lingine?
Kama likishindikana hilo, ninataka uniajiri kama mpishi mkuu pale kwenye himaya yako, ili niweze kuonana na mwanangu, niweze kukuona na wewe, wote wawili muwe karibu yangu, kwa sababu angalia, mwanangu anakuja mara moja moja sana nyumbani mpaka atakaporuhusiwa kweli, lakini nikiwepo pale nitawaona nyote. Alafu isitoshe utaweza kula chakula changu kitamu ambacho nitakuandalia.
Na sio wewe, wale wote ambao wanaijua siri hii, endapo hii siri kama itavuja, lazima niwaue.
Basi sawa bwana, mimi itabidi nikubaliane na wewe kwa sababu nitetee uhai wangu, usije nikapoteza uhai, kwa sababu tutaungana pamoja, haina shida. Tutaungana pamoja, haina shida.
Sikiliza, narudia tena, kama unakubali, kubali kwa moyo huu mmoja, lakini endapo hii siri kama itavuja kupitia wewe.
Sawa. Huyu bwana mbona ana mambo ya hatari? Nataka utawala kwa nguvu.
Hilo linawezekana.
Nashukuru.
Mdogo wangu, mimi nashukuru wewe umekuja.
Lakini wewe najua mimi nimekuamini sana wewe mdogo wangu. Sasa usikae muda mrefu bila kuja kuniona. Sasa hivi afya yangu sio nzuri. Usikae muda mrefu.
Kaka, nimekusikia. Nimekuelewa vizuri tu. Naomba tu unisamehe kwa yote, kwa sababu sikufanya makusudi. Nadhani unajua jinsi gani ulivyoniachia kule uongozi na utawala katika kijiji changu. Ndio maana nimekuwa nimeshindwa kupata muda kuja kukuona. Lakini nisamehe kwa yote ambayo yametokea kwako. Nisamehe sana kaka yangu.
Kikubwa zaidi hasa nakuamini sana wewe mdogo wangu, lakini huyu kakako Ng'omba ametangaza vita.
Vita?
Odi, odi, odi.
Mpumune. Mpumune.
Wow.
Ah, njoo bwana.
Bikizoda huyo. Naona leo una furaha furaha. Kulikoni huko ulikotoka?
Yaani nina furaha iliyopitiliza. Nilikuwa nataka nije na nikufurahi pamoja na wewe. Maana sio kwa furaha nilionayo. Nimekuja kukuaga.
Unaenda wapi ndugu yangu? Wewe nawe uishi vitu huko. Haya, safari ya wapi?
Mpumune ndugu yangu. Nimepata kazi kwa mtawala, mpishi mkuu.
Mtawala huyu huyu wa himaya yetu.
Kwani kuna mtawala gani?
Karibu.
Asante.
Karibu.
Bwana bado? Hali yako?
Salama, hivi hali?
Salama, vipi hali?
Nashukuru Mungu.
Pia umekuja? Kaka, vipi unavyojisikia?
Mimi si jambo tu. Si jambo tu.
Shemeji naye vipi hali yako?
Salama za huko nyumbani.
Nashukuru sana. Ndio bwana.
Ndio.
Mimi nimekuja kukusalimia.
Sawa.
Au sio?
Nashukuru sana.
Haya bwana.
Nimefurahi kuona.
Haya. Kaka. Vipi lakini ulivyoamka?
Namshukuru. Nashukuru nimeamka vizuri tu. Nimeamka vizuri tu.
Haya jamani.
De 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 de. De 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 de. De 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 nakulela e. Dede anyoke andikumuto dede. Kuteka iyambamba dede. Iyambamba iyandakela dede. Auja atangadikae. Unamudie mudie au kile.
Hebu kwanza Bikizoda, naomba uniambie vizuri mwenzangu, ulifanya fanyaje ndugu yangu mpaka ukapata mambo ya upishi kwa mtawala?
Tena ushukuru Mungu tu nimekuja kukuaga. Maana ungeshangaa tu misipo. Hiyo masuala kwamba eti nimefanya fanyaje, niachie mwenyewe. Hayakuhusu.
Sawa, ila ni jambo la heri. Ila ndugu yangu Bikizoda, usinisahau ndugu yako. Usinisahau tena, maana watu mkishaingia kwenye ile kasri mnajiona kama dunia mmeimaliza. Ndugu yangu, naomba usinisahau.
Mpumune. Unajua nikiwa pale hata kutoka kwenyewe kwa shida. Mpaka ruhusa. Sasa hata usiponiona siumii.
De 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 nakulela e.
Bwana Ng'omba, leo nataka nizungumze na wewe
Ni busara kabisa, sababu ni kaka yangu ambaye wa damu. Lakini kuna taarifa nimezipata kwa kaka.
Taarifa gani?